Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hivi usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kutamba, Afrika nzima iliweza kutambua kwamba Yanga msimu huu ni ya moto, haishikiki wala haikamatiki, wakiweza kumaliza msimu huo wakiwa unbeaten, na pia unbeaten ikiweza kuendelea kwa michezo 12, lakini mchezo wa 13 kwenda kuutafuta mambo yakawa ni magumu, ambapo waliweza kuona mambo yakishindikana mbele ya, nazungumzia EF, wakiweza kutizamisha jahazi lao. Sasa Yanga unafahamu kwamba imeweza kumaliza raundi ya kwanza msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku kikubwa kinachofuata ni dirisha dogo la usajili ambao linatarajiwa kuweza kufunguliwa panapo majaliwa mwezi wa 12 ya mwaka huu. Sasa ishu kubwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa akiweza kuchezea klabu ya Geita Gold. Hapa nazungumzia mfungaji bora msimu uliopita, si mwingine bali ni GEORGE AMANI MPOLE. Unafahamu bora wake, moja kati ya striker za mabao, striker za kwenda, striker ambazo zinajua kazi yake ni moja tu, ni kuweza kufunga. Unaona kwamba hivi karibuni GEORGE MPOLE hujamsikia sana, ni kutokana alikuwa na matatizo na klabu yake Geita Gold. Alikuwa mara anacheza mara achezi, mara yupo klabuni, muda mwingine hayupo klabuni. Sasa kwa siku ya jana uliweza kusikia taarifa ya GEORGE AMANI MPOLE kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili na klabu ya Geita Gold, wakiweza kufikia maamuzi ya kila mmoja kuweza kuendelea na mustakabali wake. GEORGE AMANI MPOLE yeye akatemwa kama vile na kuweza kuondoka ndani ya kikosi hiko. Sasa ni wapi ambapo GEORGE AMANI MPOLE anaelekea kwa sasa? Kumbuka Yanga wanatafuta striker ya mabao kwa sababu hawana uhakika na Fiston Mayele kuweza kumpata wakati wote, kwa sababu huyo ni mchezaji anahitaji kupumzika, anahitaji wakati mwingine majeraha hapa na pale. Sasa wanahitaji kuwa na striker ambaye wakimuingiza tu anakuwa na chachu hile hile. Unafahamu kwamba dirisha dogo pia Yanga wanatema wachezaji baadhi na kikosi chao, hivyo unaambiwa chaguo la kwanza la kocha Nabi baada ya kuweza kusikia GEORGE AMANI MPOLE ameweza kuachwa na klabu yake Geita Gold. Unaambiwa taarifa zilienda kuwafikia mabosi wa klabu ya Yanga juu ya ujio wa GEORGE MPOLE ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, huku Yanga akiweza kudaiwa kwamba kutuma ofa nono kabisa kwa mchezaji huyo ili aweze kusajiliwa panapo majaliwa dirisha dogo ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa kauli ya GEORGE AMANI MPOLE, yeye anazungumzaje swala la yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Geita Gold na kwenda kujiunga na miamba hii ya Jangwani, mabingwa watetezi, mabingwa mara zote mara 28 ndani ya msimu wa NBC. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema GEORGE AMANI MPOLE, anasema kwamba ni kweli Yanga wameweza kunitafuta viongozi wao kutaka juu ya kujiunga mimi na klabu yao. Ukweli ni kwamba maslahi ndio kitu muhimu, naangalia kule ambako naweza kwenda na kuweza kucheza mpira na kuweza kupata maslahi mazuri, na imani Yanga ni klabu kubwa, ni klabu nzuri, ni klabu ambayo ina manufaa na ni klabu ambayo inajua wapi na kuelekea. Siwezi kukataa kwenda Yanga.
Yanga, ila tusubiri mwisho wa dirisha dogo tutajua kwamba ni wapi ambapo naelekea kwa sasa, lakini Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kunifata na nyinginezo nyingi, lakini ukweli ni kwamba Yanga wameonyesha nia ya wazi juu ya kuweza mimi kujiunga na klabu yao. Kwa kauli ya George Amani Mpole inaonyesha ni kwamba wazi anaweza akaelekea ndani ya kikosi cha Yanga. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi zitakuja juu ya mchezaji huyu wa Geita Gold ambaye wameweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili juu ya kubakia kwake ndani ya kikosi hiki.